Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia
uyaone maisha.
maisha.
Karibu tena mtazamaji, leo tena siku nyingine tumekutana tena ili tujadili, tujifunze maandiko kupitia mwongozo wetu. Na leo mtumishi, leo tuna kama siku ya Jumatatu.
Jumatatu
Jana Jumapili tuliona unyenyekevu wa Yohana.
wa Yohana Mbatizaji kuwaelekeza wote kwa Yesu,
Leo hii tunaangalia uelewa mpya.
wa huyu Yesu aliyekuwa anaelekeza watu wote kwake. Huyu Yesu
Kwa hiyo kuna namna watu walielewa au tulielewa huko nyuma.
inaonekana huyo nani, ushaona mtu anaolewa alafu anasema mimi sikumjua vizuri, lakini nimeshaingia ndani.
Sasa hivi ndio namjua.
Sasa ndicho kilichotokea. Yaani Yohana alichokuwa anasema kuhusiana na Yesu na watu walivyokuwa wanamsikia akimsemea Yesu vilikuwa ni vitu viwili.
Vitu viwili tofauti.
Twende tuone.
Basi tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa siku nyingine tena. Baba, somo hili tunaweka mkononi mwako, tufundishe na tuelewe sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, tufunulie kabisa. Amina. Kweli kama sisi kama nasi tutamuona Yesu kweli, tufunuliwe hapa.
Tufunuliwe.
Yohana alisemaje kuhusu Yesu? Twende Yohana 1:32,
Yohana 1:32.
1:32 mpaka 36 pale.
1:32 mpaka 36 inasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami ni
Hiyo ni unasoma ngapi? Yohana
Yohana 1:32 mpaka 36.
mpaka 36, sawa eh?
Naingia 34. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea akisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. 36.
Tazama mwana kondoo wa Mungu.
Mwana-kondoo wa Mungu.
Yohana
Batizaji.
Mbatizaji anamuona Yesu mabegani, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio huyo ambaye watu wanamsubiri, ana Roho Mtakatifu. Siku zote watawala walikuwa wanatakiwa kutawala kwa uwezo wa Mungu, kwa hekima ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Huyu ni Masihi huyu. Anasema alimuona akiwa na Roho Mtakatifu akishuka juu yake.
Nimesikia.
Sawa? Imekaa vizuri hiyo?
Imekaa vizuri.
Sema alimuona. Lakini pia anachosema ni kwamba tazama mwana kondoo aichukua dhambi ya mwana kondoo ni wa kuchinjwa au ni mwana kondoo wa aina gani?
Dhambi ya ulimwengu. Siku zote huwa mwanakondoo ni wa kuchinjwa.
Sasa wewe unaolewa, maana Yohana ni mshenga.
Ndio.
Alafu naambiwa yani utakula raha, utakula raha.
Ukiolewa raha.
Lakini anakwambia huyo ili akupe raha itabidi afe kwanza. Mimi sidhani kama hilo neno utaweza kulisikia kwanza. Yaani kwanza litakupita tu. Kwa sababu unachojua ili akupe raha ni lazima awe katika uzima huu unaojua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo habari ya kifo tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Nadhani walisikia tu lakini havikuingia. Hivi unajua kama ujumbe ni mpya sana unaweza ukasikia lakini huelewi.
Uelewe.
Kwa sababu hukutazamia, hukutarajia. Aina ya mfalme, aina ya Masihi, aina ya mfalme ambaye Yohana anamtambulisha kwa watu wake, ameelezea ni nani? Ni kondoo.
Ni kondoo.
Unapenda kutawaliwa na kondoo wa kuchinjwa.
Sio rahisi wa kuchinjwa. Kazi yake ni kuchinjwa tu, kupata kitoweo.
Sasa sema sisi tulitarajia, sisi ndio tunachinjwa.
Tunateseka. Na wewe unaenda kuteseka tena. Sasa
Wa kutukomboa tena anateseka na sisi.
utasoma katika Isaya 53 ambayo anashuhudia, hiyo utasoma baadaye, ambapo anashuhudia habari ya mwanakondoo aliyechinjwa ambaye mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Anasema ni nani alisadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunua. Kumbe huyu kondoo ni mkono wa Bwana, lakini amefunuliwa nani? Inahitaji mafunuo, inahitaji mafunuo.
Taji mafunuo.
Yaani huyu kondoo ndio mkono wa Bwana, na anasema mapenzi ya Bwana anapomalizia ile sura yatafanikiwa mikononi mwake kondoo. Sasa ushaenda kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 ya 5 pale.
Kondoo.
Yohana anapiga kelele, yowe yowe, jamani, ni nani atakayeweza kifungua kile kitabu?
Kitabu.
Kitabu ana wasiwasi na anasema Simba wa Yuda. Ukisikia Simba wa Yuda unafurahi, anasema Simba wa Yuda hapa leo tumeula kuna wokovu hapa, Simba wa Yuda.
Wokovu, Simba.
Alipogeuka hivi akamkuta mwanakondoo aliyechinjwa yuko pale karibu na kiti cha enzi, ana roho saba za Mungu. Sasa unajua unyonge wa Mungu una nguvu kupita usimba wa mwanadamu.
Unyonge wa Mungu una nguvu kupita
Au unasema ukondoo wa Mungu una ujasiri kuliko hata usimba wa mwanadamu. Kuna majemedali hapa duniani wao wanapenda kujiita simba.
simba.
Ulishawahi kuona watu kama hivyo? Au Suleiman alikuwa na kiti chake cha enzi huku simba.
Simba.
Sasa Yesu ni simba wa Yuda kweli, lakini kondoo. Kwa lugha nyingine, aina ya mfalme huyu inaweza ikakuchanganya. Usiende na template ya zamani, usiende na analogia. Hii ni digital.
Digital.
Hii ni ya kisasa, hii ni ya Mungu. Inatakiwa ufunuliwe, lakini maana kama umezoea ile ya zamani, ile tafsiri ya zamani, hii ni mpya.
Ni mpya.
Kwa hiyo Yesu anapokuja, anakuja kudefine, kuainisha nini maana ya mamlaka. Na hapa Yohana anasema anayemsikia Yesu, anayemkubali Yesu, huyu ndio amepewa mamlaka yote, anapokea na uzima. Asiyemkubali huyu kondoo, wewe unasema kondoo mimi niende naye wapi?
Kwa nini?
Kwa nini? Mimi mateso sitaki. Sitaki kuteseka pamoja naye. Basi anasema ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Kwa hiyo sio kama umehepa bado. Huyu kondoo wa kuchinjwa na kuteseka ndiye ambaye anamtukuza Mungu. Sasa kwenye fungu la kukariri unakumbuka, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Nami nikiinuliwa juu, wavuta wote kwangu.
Unajua pale 33 hiyo 32 33 Yohana anasemaje? Alizungumza hivyo akiainisha aina ya mauti itakayompata. Kwa hiyo ile kuinuliwa juu pale ilikuwa inamaanisha kusulubiwa msalabani. Si msalabani watu walikuwa wananyanyuliwa pale juu pale hivi.
Ndio.
Eti pale ndio ameinuliwa.
Kuangikwa juu.
Eti ndio ametukuzwa na Mungu. Sasa unaweza kuona ule ni utukufu. Unapenda nani wewe kama mke, samahani, wewe ni mwanaume lakini chukulia kama wewe ndio mwanamke sasa, si ndio nani hivi?
Ndio.
Mume wako umeolewa, umeolewa mume wako anasema huyu ndio mume wangu, ana ngeo, ana ngeo, ana madonda, ana madonda, unasema huyu naweza nikamtambulisha wapi huyu? Ananitia aibu, si ndio hivyo? Lakini sasa kumbe ni madonda hayo kwa ajili yako. Na anasema 31 pale ile fungu la kukariri. 32 anasema nami nikiinuliwa. 31 anasema saa ya hukumu imefika, mkuu wa ulimwengu huyu atupwe nje, nami nikiinuliwa. Kwa hiyo kumbe kupitia msalaba alikuwa anampiga hata kama amejeruhiwa. Amejeruhiwa mguu tu. Kwani mtu akipigwa ngeo hivi lakini anadunda na amepigwa kwa ajili yako, kwa sababu huyu jamaa ndio alikuwa anakushikilia usifaidi penzi la mume wako. Wewe utaona aibu kwa alama za misumari.
Huwezi kuona aibu.
Kwa hiyo Yesu ndio maana anasema kuna watu wengine wanaona na wengine hawaoni. Wewe unaionaje? Yaani wewe unaona bado unapata picha hapo? Naomba niulize, unaweza kupata picha huyu ni mwana kondoo, huyu ni mfalme ambaye kweli ambaye ungeweza kumtarajia kweli?
Yaani kwa kweli Kwa matarajio ya mwanzo walichokitarajia sicho wanachoambiwa sasa hivi. Kwa hiyo walitarajia mfalme anayekuja kuwakomboa, lakini sasa kwa namna wanavyoambiwa sasa hivi ni mwana kondoo. Sasa wanaona kama
Lakini anawakomboa, hajawakomboa?
anawakomboa, lakini kuelewa kwamba ndiye
Anawakomboa kwa njia ya mauti yake.
njia ya mauti yake. Sasa kuelewa kwamba mtu afe ndio nikombolewe, wakati nilitegemea anakuja na jeshi.
Yeye ndio aje kuua adui, aje kuua Warumi hao, aje kuua maadui zao hao.
Sasa
Sasa naomba nikwambie hivi, unajua Kaisari alipigwa cha kichwani pia, maana adui wao walikuwa wanamuona ni Kaisari.
ndio
Lakini unajua alinyang'anywa madaraka siku ile Yesu alipokufa pale msalabani. Warumi walikuwa nadhani wameshinda, wakaweka na muhuri palisa na muhuri kwenye kaburi lake.
na muhuri
Unakumbuka ile muhuri ule nani hivi?
ndio
Silaha zao za mwisho. Lakini pale ndio silaha yao ya mwisho ilipofeli. Siku ya tatu ikaonekana imenock,
imenoki ikagoma, ikagonga mwamba.
ikagoma, siku atakufufuka. Naomba nikwambie, hapo ndipo Yesu alipohakikishia watu wake ufalme.
Amina.
Na ndio pale lile fungu linasema Bwana amempa yote. Mathayo 28 anazungumza vizuri, anasema baada ya kufa na kufufuka sasa. Sasa ameinuliwa kweli.
Ameinuliwa.
Ameinuliwa kweli. Yaani aliyenyenyekea mpaka mauti ya msalaba ndiye ambaye amenyanyuliwa, ametukuzwa na Mungu, na kila goti linapigwa, hata la Kaisari. Anasema watu wote wamsujudu huyu. Kwa lugha nyingine, Kaisari akisema achana na Yesu, nitakuua, nitakuua, wewe unamsikiliza yeye aliye na funguo za kukutoa kwenye mauti hiyo ya Kaisari, au unamsikiliza huyo anayeweza kukuua mwili tu, lakini roho hawezi kukuua?
Namsikiliza mwenye funguo wa kunitoa.
Sasa kabla hatujamaliza hii kitu unaweza kusema huyu Yohana au hao wanaomshuhudia Yohana labda wameongeza chumvi au wanatudanganya tu. Hivi manabii nao ndivyo walivyosema, hivi ndivyo ambavyo Mungu alikuwa ameahidi aina hii ya ufalme, aina hii ya Bwana huyu wa kuteseka. Sasa sikiliza, habari hii inapatikana katika Danieli sura ya 7 mstari 18 vizuri. 7:18 hapa kidogo nitasoma kwa haraka. Anasema hao wanyama 17, hao wanyama wanne wakubwa ni falme nne zitakazoinuka duniani. Zitainuka wapi? Sio mbinguni, duniani.
Duniani ndio.
Unajua wakati mwingine Yesu akizungumza ufalme wa Mungu umekaribia, tunadhani kwamba ni ufalme wa Mungu wa mbinguni, wa mbinguni ni wa huko huko, hauhusiane na hapa duniani. No. Sasa hii habari inazungumzia habari ya falme nne duniani. Tunaendelea. Na anasema lakini 18, 7:18, lakini watakatifu wa yeye aliye juu sana watapokea ufalme na kumiliki milele na milele na milele.
Amina.
Na hapo nyuma alizungumza habari ya kwamba yule mtakatifu, yule Masihi yule, baada ya kuteseka chini ya yule mfalme wa nne wa mwisho ambao ulikuwa ni Rumi, akachukuliwa na wingu la utukufu wa Mungu mpaka kwa mzee wa siku, akapewa ufalme. Na hapa 18 anasema akatawala pamoja na watakatifu wake.
Amina.
Ndio maana utakumbuka baada ya Yesu kufufuka amesema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani.
Wanafunzi wake wanasema huu ndio wakati wa Israeli kupewa ufalme. 7:18, Danieli 7:18. Huu ndio wakati sasa. Na Yesu sio kama eti anasema anasema nanyi mtapokea nguvu. Kwa lugha nyingine ni kweli wakati ndio huu, lakini tulieni mpokee nguvu ya ufalme sasa.
Amina.
Maana Yesu sasa yuko mbinguni. Yohana 4 na 5 inayotuonyesha mwanakondoo yuko na baba yake kwenye kiti cha enzi, si ndio hivyo?
Ndio.
Anatawala duniani kutokea mbinguni, anatawala kupitia watakatifu wake aliye juu. Ndio nani hao? Ndio wewe nini? Wewe umemwamini Yesu, hujamwamini?
Namwamini.
Ufalme tayari, huwezi kusema oh, atakapokuja mara ya pili ndio tutapewa.
Tayari.
Mamlaka amekwisha kupewa, na anasema mtanishuhudia, mtatangaza sera zangu, mapenzi ya baba yangu yatatimika hapa duniani.
Tayari.
Si ndio anasema tuombe hivyo kila siku.
Ndio.
Na ametupa Roho Mtakatifu, ametupa karama, ametupa zana, ametupa ofisi, ametupa yeye Roho Mtakatifu. Sio Yohana anasema nilimuona Roho Mtakatifu akishuka juu yake, si hivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Na sasa Roho Mtakatifu ameshuka kwa waumini, na hiyo inamaanisha ufalme wa Mungu umekuja.
Amina.
Yesu ni mfalme wa mbinguni duniani.
Mfalme wa mbinguni duniani.
Duniani.
Amen.
Usimchukulie kama ni Pilato au Herode ambaye anatumia mitutu kutawala. Yeye anatumia upendo wa kujitoa.
Amen.
Hata sasa hivi unaweza ukamkataa Yesu pamoja na amepewa mamlaka yote. Yeye anakubali, hata unaweza kumkataa pia, au unaweza ukamkubali.
Amen.
Ila mauti yake inadhihirisha amemaliza mamlaka zote za hapa duniani na amechukua dhambi zetu, mateso yetu na kila kitu, ili atupe nini? Mamlaka na uweza na nguvu.
Amen.
Kwa nini tusipige goti kwa mfalme Yesu? Hebu tupige. Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Ahadi yako umetimiza, mamlaka yote umempa. Mabegani mwake kuna uwezo wa kifalme, kuna Roho Mtakatifu. Mapenzi yako anayakamilisha, anatoa uzima kwa wote wanaomwamini. Baba, tunapiga goti tukisema tuko tayari kuongozwa na Roho wako na hekima yako, ili utakayo mbinguni yatimike hapa duniani. Baba, huko head office, huko hayo unayoyapanga, hayo unayoyataka yakatimie sasa. Baba, jina lako litukuzwe sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kesho sijui kama kuna nini.
Na kweli, karibu sana mtazamaji wetu. Kesho tena tukutane tuangalie kukataliwa au kukubaliwa. Yesu anaenda kukataliwa au wanaenda kumkubali? Karibu sana, unatupata kutoka Mbezi, Dar es Salaam.
Hii ni Maisha Kamili, Biblia uyaone maisha.
Tuwafungulia maisha.